Nikamwambia mimi naweza, wewe ni mwanaume mwenzangu, wote tunakaa humu, naomba nikwambie ukweli, mimi natumia dawa ya ARV. Mimi naishi na maambukizi, usinione hivi. Inaweza ikatokea labda nikaa hali yangu mbaya nikaumwa, ijapokuwa siombei na siku nyingi na miaka mingi sijaumwa, lakini natoa tu tahadhari.
Yeah.
Ikitokea naomba mnikimbize tu hospitali. Akasema kweli? Nikamwambia yeye, nikamwonyesha kopo, nikamwambia kopo langu hili hapa. Ah, hii ndio kopo ya ukimwi. Nikamwambia sio ukimwi ya maambukizi ya hizi ni dawa.
Yeah. Dawa zile.
Ah, kumbe yule akaenda, kumbe yule naye kimbea. Unaona mwanaume, yani mwanaume ulivyombea ukaenda kujipendekeza kwa mwenye, kwa huyu mpambe huyu anayechukua kodi zetu kumpa mwenye nyumba, naye unaenda kumwambia eti yule kumbe ana ukimwi, kanionyesha hadi kopo dawa. Unaona? Sasa siku moja tulivyokorofishana pale, alinichapa kibao akaniambia, wewe una usiku, wewe unaishi na wewe una ukimwi, wewe una ukimwi.
Yeah.
Nikanyamaza. Mna mtu, mimi sina ukimwi ndugu yangu, mimi sina ukimwi ndugu zangu, bali mimi ninaishi na maambukizi ya virusi ya ukimwi.
Hiyo kauli umeiongea mara mbili na mimi sijaielewa. Hebu tueleweshe leo, kuna ukimwi na kuishi na maambukizi ya ukimwi. Nini ni hivyo vitu viwili?
Kuishi na maambukizi ya virusi ya ukimwi, wote wale ambao tunayejua tusiojua, ni kwamba nina mapungufu ya kinga mwilini. Unaona? Kwa pale unaendelea tu kustruggle na nani vizuri. Na ile ukimwi, yaani kuna chembe chembe hai kumefanya nini? Kumekuwa kumepungua. Na ukimwi ni yule pale, ndio ile ambayo nilisema, ndio ile stage ambayo nilifikia. Ukimwi ambao mtu usiyejielewa, yani yule ndio umechoka ukimwi.
Yeah.
Hali yako mbaya, yani muda wote tu wewe unaweza, muda wote tu unakufa. Jua lizami akupambazuka, yani wanakuwa tu si kutapambazuka, si kutazama, unaona? Hiyo ndio ukimwi, ndio yani stage ya mwisho. Unaona?
Yeah.
Ndio maana sasa mimi ndio nilikuwa na ukimwi lakini si nilipona, niko kwenye sina kinga, yani ninaishi na maambukizi ya virusi ya ukimwi.
Yeah. Yeah.
Ninaongea mimi ndio sura unaiona. Ninaongea si uongo. Kwa hiyo huyu akaninyanyapaa, anasema wewe una ukimwi, una ukimwi usiku. Akaeneza maeneo ya pale, nikaonekana na ukimwi. Kweli leo ndio imejitokeza, mimi naongea, mimi sina ukimwi. We Mpare, wewe ndio utakuja kufa. Alikuja ndani kwangu, sio akatoka ndani kwako akaja kwangu, akawa ananipenda, akanivulia nguo, tuko humo humo tu mlikuwa naye mule, akashika demu wake huyo, hana mdomo, anatangaza, lakini sio kanyamaza kimya, hakuongea neno lolote. Nikaona ngoja aseme huyo sasa, na wewe kama ni mimi na ukimwi, na wewe una ukimwi, huyo mwanamke wako, huyo ndiye mpenzi wako, naye tulilala naye, siku alitoka ndani kwako akaingia kwangu, tukasichapa, kaniletea mwenyewe, yeye mwenyewe akawa ananipenda, kaniletea kwangu mwenyewe, kaniletea. Sasa leo ndo nimesema, na wewe hapo ndo ujue. Ndo ujue sasa kama mimi na ukimwi, Na wewe Mpare nawe una ukimwi.
Mpare. Mpare, habari zimekufikia.
Unaona?
Magomeni mapipa makaburini.
Kwa hiyo kumakaburini.
Kwa hiyo nenda kapime.
Nenda kapime.
Nenda acha kunywa gongo. Au vipi?
Unaona wewe mnywa gongo.
Acha kunywa gongo, pombe kali.
Tapeli, afu na yeye naye ni chuma ulete.
Acha hayo mambo.
Na yeye naye ni chuma ulete huyu. Unaona unajifanya nyumba yako sio, kumbe hamna lolote. Unaona? Mbaya kabisa. Nikawapeleka polisi. Wakaniomba msamaha, nikayaisha. Unaona mara ya mwisho kuna dada hivi mmoja, huyo dada ni mke wa mtu, alikuja pale sijui nini, mimi nikatokea kumpenda, unaona. Kumbe naye kuna jamaa pale naye yuko pembeni kule, naye anakuja kuvuta bangi pale, akawa amempenda, akamletea soda nini. Mimi kweli kwa nimempenda, mimi kweli ni yangu, ni baadaye nimwambie, nikwambie kweli mimi naishi na maambukizi ya virusi ya ukimwi, nilimpenda. Kumbe yule naye akawa anafukuzia pale, wakaniponda pale. Unaona wenzangu nini? Sasa siku ile akasema wewe sijui nini, nikapigwa. Damu zikavuja, nikamwagika pale.
Ulipigwa ngumi?
Nikapigwa tu kaka, sijui nipigwa na nini hapa, damu zikavuja, nikalala hivi usiku. Kulala damu zikavuja, akamwambia hebu niko chukua kitambaa futa. Yule kuja kunisaidia mwingine akasema huyu usishike usi, unajua ana ukimwi. Mpare huyu ana ukimwi. Mimi nikafuta futa ile nani karusha, nikaenda ndani kulala. Nikajilalia tumo, wakaongea saa 8 nikatoka nikaenda kituoni. Jamaa ananikimbia, unaenda wapi? Nikamwambia achana na mimi. Nikavuka barabara, kweli kwenye hatari. Sikuogopa nini wala, nikakatiza pale makaburi, nikapanda nikapita shuleni pale Tuliani mpaka Central.
Central kule nafahamika.
Yeah.
Unaona? Nitakuja niseme ni kwa nini nafahamika.
Yeah.
Nikaenda pale nikaelezea, nikapewa nani, nikaenda pale hospitali pale Magomeni, wakaniambia wewe hili tatizo lako, nenda Mwananyamala. Nikasafisha huduma ya kwanza, nikaenda Mwananyamala. Kwenda Mwananyamala ikawa nimebeba kadi yangu, nikaenda Mwananyamala. Kwenda Mwananyamala nikahudumiwa.
Yeah.
Kuhudumiwa nikarudi. Kumbe sasa kesho yake mimi nimeshaenda kule polisi, nikatoa, kumbe wenyewe kumbe wakaenda kituo kile tena cha Magomeni pale kidogo kile. Wakaenda kile pale kituo cha Magomeni pale, nani ananijua pale, wote pale wananifahamu. Nilikuwa naenda kukaa pale, unaona, tunapiga story nini na wachekesha, unaona.
Yeah. Okay.
Wakaenda kutoa kwamba wanikamate, wakasema eti nilikuwa naenda kumbaka, eti katika kukimbia eti nikajigonga sio nikajibaruza. Kumbe mimi kule tayari kule nimeshachukua uongozi kule.
Yeah.
Ile narudi wananipiga eti simu, njoo sio hapa kituoni sio nini nini, wananinyenga nyenga. Naambia yeye ngoja nakuja sio nini. Pale kumbe kule tayari kwa mkuu kule nishatoa. Nafika pale tu wananiambia tu oh, kibidi ukae lock up, sio ulikuwa unaenda kubaka sio nini.
Yeah.
Nikapiga simu nikampa mkuu wa kituo, wakaongea, wakaambia we sikiliza, fanya hivi, waache kesho waje. Huyu alikuwa akazana eti alikuwa anaenda kubaka mkuu, ndio sijui nini, ndio kumpigia kelele akakimbia ndo akajigonga. Wakaambia waje.
Yeah.
Kesho yake tukaenda kwenda kule, oh, kueleza eleza, tukaachia, tukaambiwa tuje tena kesho yake. Kesho yake wakawekwa ndani lock up.
Wow. Au vipi?
Kwa hiyo unaona mimi kwa ndo sasa huyu wakawekwa ndani lock up, kuwekwa ndio yule jamaa mwenzake akakaa siku kama tatu, akawa analia, akaniomba msamaha, nikawaacha.
Yeah. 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 Na Mpare alikuwa ndani?
Unaona, mpaka aliwekwa siku hiyo akatoka siku hiyo hiyo.
Ah, siku hiyo hiyo.
Ndio akawa anamshughulikia nani, ilikuwa twende mahakamani kusema tumalizane sijui nini nini, unaona.
Eh. Mhm.
Sasa kutoka pale, kumbe wenyewe wakawa wanasimulia eti kashindwa lige mwenyewe kaomba msamaha, nikaona Mpare huyu anakula ugoro, anavuta ugoro ili kuweka hapa, anasemaje?
Eh, haina haja. Ugoro.
Anakula ugoro, sio anaweka hapa eh?
Eh. Kwa kesi yao iliishaje? Kwa basi waliishiwa tu.
Niliamua kufuta tu, nikaona ngoja tu niwasamee, nikafuta, lakini kwa hatuelewani nao, unaona, mpaka mjumbe alikuwa anajua hapa, alikuwa anajua huyu alikuwa anamuonea, akasema hata kama ana mapungufu yake, hiyo sio kwamba mtu kwetu kuwa na ukimwi ndio mwanze kukaa mnamnyanyasa mnamnyanyapaa.
Sawa. Haya. Eh.
Walikuwa wananinyanyapaa sio kidogo. Sasa hao ndio walisababisha mpaka mimi ilifikia hatua nilitaka kujiua.
Okay.
Siku ya kwanza kujiua kwangu, kama kuna baba fulani hivyo walionikumbuka, nilienda kule yangu nilikuwa sababu mimi nilikuwa ndani najilalia, niko tu ndani. Unaona, nakumbuka maisha, nasema mtoto wangu nimemwacha kule huko, naye napigika, ndo azidi kupigika, unaona.
Yeah.
Mwanamke wangu nilijua labda tutarudiana, tu ndio imeshindikana. Unaona, kodi naye ndio inaenda kuisha. Nimekaa ndani, sina hela ya kula, sijanywa chai. Nikaamua kutoka tu ya asubuhi, nikaenda kule kapanda kule nani ile barabara ile ya nani ya mwendo kasi kule nani kule wapi kule nani kule ile barabara ile ya Moroko ile ya ile Moroko ile ushuke Moroko hoteli kwenda Mwenge pale nani pale Airtel.
Morocco. Yeah.
Nimepanda juu sasa, hapo nina kadi yangu ninaonyesha, naambia jamani, naomba mnisaidie, sijanywa chai, naishi na maambukizi. Kila mtu ananikwepa, nimepanda huko juu, kila mtu ananikwepa. Ninaonekana nikawa naonekana kama tapeli. Yaani nikienda nimevaa vizuri naonekana tapeli, nikienda nimevaa vibaya naonekana sijui kibaka.
Yeah.
Sasa nilikuwa nashangaa sijui nivaeje, yani sionekani. Yaani nimeenda nimevaa visafi niko vizuri, lakini naonekana tapeli. Nikivaa ovyo ovyo naonekana kama ni kibaka, ni mwizi. Sasa sijui nivaeje. Naomba jameni, naombeni msaada nikapate nikanywe chai, mnichukulie tu chai jameni.
Yeah.
Naomba, watu wananikwepa. Nikaamua, si unaona hili siko hivi, yaani magari yanapita chini.
Yeah.
Nikaamua kusimama, nilipoona sio mwanaume wala si mwanamke.
Yeah.
Hatua ya mwisho nikataka nikapanda pale nijiachie, niko hivi yangu nijiachie, yaani gari si zinapita huko chini, ninavyodondoka kule magari kuja kukanyaga tayari nimeshakanyagwa.
Yeah. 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 Okay.
Kwe kwe, si unajua kule foleni zinapita kule chini.
Yeah.
Unaona, sasa nilijiona sina faida duniani. Sina faida duniani. Unaona? Nikasema tu ngoja nijiachie.
Kadi hadi ni yangu samani, kadi kipindi hicho ilikuwa ni hii moja, hii ya zamani.
Ile ya mwanzo iliyotuonyesha ya zamani.
Hii hapa, hii hapa. Unaona nilikuwa nimeshika hivi. Nimesimama, si unaona niko hivi. Unaona? Niko hivi. Yaani kama mtu ane nani, kama mtu ane hapa.
Yeah.
Nimesimama pale sasa ni yangu nijiachie, nasema nataka nijiachie.
Yeah.
Watu kuna baba akasema wewe wewe wewe. Unafanya nini? Nikamwambia jameni, mimi nimechoka kuishi duniani. Wewe wewe. Nikamwambia mimi naomba msaada, naomba watu msaada ili nipate kunywa chai, watu hawataki. Nimewambia mimi naishi na maambukizi ya virusi ya ukimwi. Kweli kweli mimi kwa hivi hata wakija kunivamia najiachia tu tayari.
Yeah.
No, nimekaa tu hivi niko stand by. Nikamwambia mtu akinisogelea tu mimi na acheni. Akasema kumbe ni hilo tu, njoo njoo. Kwani unadhulumu nafsi, hebu nafsi njoo. Hebu hii hapa. Nikapewa 2000, huyu naye akanipa 1000. Kumbe kuna mwingine yuko kule kaisha shuka chini, mkabuta askari, anamuona askari yule. Akaniambiaje, ndio huyo baba akaniambiaje, hebu kimbia. Maana yule unaona askari yule ameenda kuitwa anakuja. Ndio nikakimbia nikaenda pale Oysterbay pale kuna vibanda vibanda hapo, nikaenda kunywa chai. Nilikuwa kama sio 4000 3000 ninayo. Nilipomaliza kunywa chai ndo nikafanya nini? Ndio nikaondoka, siku ilikuwa imefanya nini? Imepita.
Yeah.
Unaona? Unajua ndugu mtangazaji, mimi nisipokunywa chai asubuhi sio najisikiaje? Hata nisipokunywa chai asubuhi nipe chakula mchana, chakula hakipiti.
Okay.
Lazima mpaka ninywe chai asubuhi.
Na sawa.
So watu kama pale nilipokunywa hivi chai hata mchana hivi si nimeshaziona kuta mchana, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ikaja siku ya kwanza. Siku ya pili baada ya kupita, unajua mimi nilikuwa na tabia kwanza namshukuru huyo hao walionipa pale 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 Airtel mnayeniona. Nashukuru kwa msaada mlichonipa. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie. Wenyewe mtaona ni kidogo, lakini ni kikubwa sana. Mwenyezi Mungu najua ni sikio niliwaombea, najua mmebarikiwa, mmebarikiwa kwa sana kwa jina la Yesu Kristo. Kingine nilikuwa na tabia ya kwenda kwa mamalishe. Mamalishe wote nashukuru Mwenyezi Mungu awabariki. Hasa yule mamalishe yule ambaye alikuwa yuko pale Mwananyamala yule pale. Ndio alikuwa amenipa yule mama, ndio alinipa, nilikuwa naenda kula kila siku naenda kwake kula mpaka mimi nilikuwa najishtukia hata siendi. Naamua tu kulala hivyo hivyo. Anaambia usiogope, njoo tu kakaangu, njoo. Maana anasema dada yake naye anaishi na maambukizi. Huo nakuja tu. Naenda tu ananipakulia chakula tu, mama wa watu maskini ni kidogo tu hivyo hivyo mpaka ilifikia hatua sasa alifilisika kwa na nini, unaona? Huyo mama nitakapofanikiwa nikija huko lazima nikutafute. Dada yangu lazima nikutafute, najua kweli umenilinda. Mwenyezi Mungu na akubariki akuzidishie. Na wale ambao walikuwa wanakuja pale pale Magomeni, yule mama pale pale Magomeni Mikumi pale. Pale karibu na msikitini, kabla hujafika msikitini hapa.
Yeah.
Naye alikuwa naenda namlilia naye ananipakulia chakula ananipa. Na wale ambao nilikuwa nikienda pita pale asubuhi mnanipa chai. Wote Mwenyezi Mungu awanibariki, yani wote nawakumbuka. Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie maradufu. Najua mnapata changamoto, hawa wachawi au nguvu za giza hawa, chuma ulete. Mwenyezi Mungu tunaomba wote wapate upofu kwa jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu awabariki. Na wale ambao kwa mnanisaidia kile kidogo kikubwa, Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie maradufu kwa wale wote ambao mlinisaidia. Sasa sikio mimi niko ndani, narudi tena hii mara ya pili. Nimejilalia humo ndani, nimelala chini hapo kwenye kigodoro ile mito mito. Nimejilalia hapo chini, nimejilalia na mawazo na hesabu huko juu. Kuanzia asubuhi sijanywa chai.
Yeah.
Mchana nikapata wazo nikasema, hivi kwa nini nateseka? Kumbe ni kitu kidogo. Unaona huyu shetani? Jamani tusimruhusu huyu shetani. Nikaenda nikachukua ile mtandio nikafunga pale kwenye nyumba yenye sikenchi.
Yeah.
Nikafunga huyo mpare karare huko sao ni mlinzi wa wale wa sungusungu.
Yeah.
Nikatundika nikafunga nikasema yes, nikatengeza kitanzi, nikapanda nikachukua nani, nikachukua naona yale madumu yale ya lita 20 yale ya mafuta.
Yeah.
Nikapandisha hapo, nikapanda kwenye dirisha nikaweka, nikasema yes. Kumbe kuna mama yule mpangaji ambaye bwana yake ndo tuligombana ambao nimweka ndani. Akwa yuko huko ametoka kuoga, yuko pale anasugua sasa mguu. Kwa dirisha langu sina ile pazia. Nilikuwa sasa nimefunga hivi, niko hivi. Ni yangu sasa nijiachie. Kumbe yule mama yule anachunguza hivi, akaniona akapiga kelele.
Akapiga kelele, oi oi oi, anajua. Nikibidi nikazani tena kutoa, unaona?
Yeah.
Nishajitundika nini yangu ning'ing'inie.
Mm.
Nikasema yes, nikasema yes, safari yangu ya mwisho nikasema yes, nikawa nafurahi sasa. Ili ni oi, nikaona nikasema hata niking'ing'inia wataniwahi hapa.
Mm.
Watakuwa wameshaniwahi na nitapigwa pale pale, unaona?
Mm.
Nikakazana kutoa sana, hangaika kutoa.
Mm.
Nikashuka nikasema wapi? Mi wapi? Watu wakaja mbio.
Mm.
Unaona? Nikasema wapi? Hamna. Hamna ushahidi huko pale. Nikashindwa hata kufungua tena pale kuitoa ili kutoa ushahidi.
Yeah. Mhm.
Huyu Mpare huyu.
Mm.
Wakaja wakaangalia, wakamleta mjumbe, wakaja wakapiga simu, polisi wakaja.
Mm.
Nilikuwa sasa ni unajua mtu kisha shukwa na uwizi, hata mwizi mwenyewe angalia wewe ambao umeiba, wewe ambao unakamatwa, uliofumaniwa, ukikamatwa pale pale unakuwa tena unajitetea, si unabaki tu ushahidi upo.
Mm. Mm. Yeah.
Nikabaki mkuu wa kituo kaja pale ni mama nani, mkuu wa kituo anaitwa mama Mwaya, kuna jina ile jina ya kiatu tunahitaji mama nani?
Yeah.
Mama Lichingura, mama Kaijage, mama Kaijage, mama Kaijage.
Acha wewe tuelezee tu story yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Wakaja na pale wote wakaja pale wakaangalia, wakasema, wakafungua nini, wakanichukua tukaenda kwenda kabla ya hapa akasema mbona wewe unakujaga pale tunakaa kituoni, anakaga tunakaa tunaongea tunapiga story vituko hapa na pale, unaona?
Mm. Yeah. Mm.
Kwani unakuwa hivyo? Na mkuu wa kituo na anamjua wote, ndio akamwagizia yuko pale tena, ngoja nimpigie.
Mhm.
Nikamwambia nakuomba usimpigie, usimpigie, atakuja kuniona nini, nakuomba. Nikambembeleza, nikamwambia ngoja nimpigie. Nikamwambia unaona?
Mm.
Yaani pale Magomeni na ananiamini ananikubali.
Yeah.
Alafu tena leo hii naonekana eti kamanda leo anajiua.
Mm. Yeah.
Nimwambia afande wako alikuwa anajiua, wamemuwahi.
Mhm. Mhm.
Naambia nikambembeleza.
Yeah.
Kweli tukaja tukaenda kituoni, akaninunulia chipsi na soda, nikanywa, nikaandika maelezo mpaka leo hii ukienda pale kituoni, sio kule Magomeni Mwembe Chai, kituo kile cha ninavyoelezea nyewe wa pale Dar es Salaam, pale Magomeni pale, ukiacha hii makaburini hii hapa kuna kituo cha polisi, nenda pale.
Mm. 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 Mm.
Nenda pale watakwambia na watakupa maelezo. Niliandikwa maelezo, wakaambia bwana, sisi hatukupeleki. Sasa ukienda pale mahakamani unaenda kufungwa miezi 6 kwa kutaka kudhulumu nafsi yako, unahukumiwa miezi 6.
Mm.
Kwa hiyo ukirudia ukikamatwa sasa hivi tutapeleka na hivi hapa ndio itakuwa kila kitu. Nikamwambia sawa.
Mm. Mm.
Wakaniambia wewe unajichanganya, kama hata hutaki kuja huko, wakati mwingine hutaki kuja huko, jichanganye, unaenda tu unajichanganya huko. Na mimi kujichanganya kwenye magrupu ne sitaki.
Yeah.
Unajua kwa nini sitaki?
Mhm.
Magrupu unajikuta kuna wauni hapo, ndio ile ambayo unajikuta unaingia nayo unakuwa vibaka, unasubiri mtu kapita ngeta, sio bisibisi ile utatoa utoi.
Yeah. Mm.
Utajikuta mara bangi, mara baada ya kulevya, unakuja mwisho wa siku unakuwa teja.
Yeah.
Ndio hicho ambao nilikuwa sitaki, unaona?
Okay.
Unakuta hata kwenye kukombwa naona unakuja unakombwa.
Mm.
Ndio hicho ambao nilikuwa sitaki. Yaani mimi nilikuwa grupu langu kivyangu vyangu, naenda huko narudi niko ndani.
Mm.
Ndio grupu langu niko tu ndani, nimejifungia, nimejilalia.
Mm.
Sina redio wala sina nini, nimejilalia. Na wakati ule pale pale naye alikuwa ameshakata umeme kwangu.
Mhm. Yeah.
Amekata kiaina kwangu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ile chuki. Unaona?
Yeah.
Ndio nilikuwa nikaendelea hivyo hivyo. Hatua za mwisho, namshukuru Mwenyezi Mungu, kanisa la Wasabato walikuja kunisaidia huko wakati katika kuhubiri huko nini, mimi nimekaa tu na mawazo.
Mm. Yeah. Yeah.
Nimekaa na mawazo. Naambia wewe, yaani unajua kudua, unajua nimedua tu.
Mm. Mm. Mhm.
Sijui niko wapi, nawaza ni kumbe akili yangu ipo. Wakasema huyu kuna nini? Bali kajikuta tu nimejinyosha. Wakaninyanyua wakanipeleka huko. Nikuja kuzinduka, nikawa nalia nalia, nasema nateseka jameni, sitaki, sistahili kuishi duniani.
Mm.
Sistahili, we nini?
Mm.
Ndio nikawaelezea natumia dawa ya ARV sijui nini nini, maisha kwangu yamekuwa mbaya, changamoto.
Mm.
Nikamwambia nahitaji, naomba tu nirudi nyumbani.
Mm.
Unaona, nikaelezea kweli, nikaja nikapewa hela, nikakatiwa tiketi, nikarudi nyumbani.
Mhm. Yeah.
Kurudi na zile hela nilizopewa nikapanga tena chumba, nilipewa hela ya chumba miezi mitatu, sijui mitatu ile, kama sio mitatu sita.
Mm. Yeah. Mm.
Nikaanza kuishi tena hivyo hivyo, ikawa ndio hivyo. Lakini ikaja sometimes, sema kweli, ndugu watazamaji, naomba mnisamee, sometimes ikawa kinafikiaga hatua Nawaza, anaamka niko macho, nafungua yale madawa, nimeshachukua dawa, nataka nimeze.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nimeze moja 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 mpaka afu nikimaliza yaani nife kibingwa tu. Nachukua shuka yangu najifunika vizuri nalala. Watu nakaukia, watu walishanizoeaga kwamba huyu ndo zake anajifungia dawa toka jioni, ndo natoka tu najinyosha hivi narudi. Unaona? Ni watu wanashangaa siku ngapi simo, kumbe harufu mwisho wa siku ndo hivyo.
Yeah.
Nikauke. Lakini tena nikichukua hivi nakaa nafikiria, namfikiria mwanangu, na mwanangu nampenda, rafiki yangu. Yule mtoto wangu ni rafiki yangu sana, nampenda.
Ana umri gani sasa hivi?
Sasa hivi 13.
Amezaliwa 13, 2013.
Nampenda. Yaani umri wake si umesema umri?
Ah, miaka 13. Okay, sawa.
Nampenda, na nampenda huyu mtoto wangu na ananipenda na ni rafiki yangu.
Okay.
Hata kuja huku niliogopa kumwaga, najua nikimwaga angenikatalia.
No.
Unaona, mimi nimetoroka tu. Unaona? Kwa hiyo
Yeah.
nilikuwa nimeacha, lakini mimi kweli ndugu mtangazaji, mpaka sasa hivi kweli maisha yangu ni kweli ni duni, unaona?
Okay.
Ni mabovu. Mimi mpaka kuja kutafutana na wewe kweli imefikia mwisho, unaona? Kweli unakuta kama kuna mwingine alinichukua kuingia kwenye redio, tena namtaja huyo Radio 5, huyo anajiita Dr. Joe, alishawahi kunichukua nikaelezea, alafu kwenye kutaja namba akaniambia namba usitaje. Kumbe zile mwisho wa siku akaja, kumbe yeye mwenyewe akapaisha huko namba akazitaje, unaona?
Akataja namba za kwake za kwako.
Namba za kwake zile.
Ah, ina maana zako hakuweka.
Kwa hiyo mimi huko ikavuja huko, lakini mimi kumbe zile naona kachukua yeye sasa huko Arusha.
Dr. Joe wapi? Ah.
Nasikia siku hizi yuko kwenye, nilimsikia kwenye redio hapa, si ni Kisi, Kisi FM huyo Joe, unaona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alichofanya vibaya ni kukarusha hewani, unaona ile radio 5, ile redio ya nani ya Mheshimiwa Lowassa.
Yeah.
Akanirusha, afu kumbe zile watu kumbe wadau wametuma hela, kumbe zile hela akabogea hivi. Kweli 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 mheshimiwa, kweli ndugu mtangazaji, kweli hiyo ni haki hiyo, kweli hiyo ni sahihi? Mimi nateseka huko kweli, mimi nateseka, afu kumbe mimi ndo nimetoa jina langu huko, ni ndo mara ya kwanza hiyo redio ndo ya kwanza, unaona?
Kama alifanya hivyo ni vibaya.
Mimi nikabaki kuteseka, watu ndo huko ndo watu wananichafua, wewe si una ukimwi, wewe si tulikusikia kwenye redio, tulikusikia, kumbe alirusha. Ni zamani hapo nilikuwa nikimpigia, naambia si sasa daktari, si rusha hiyo, rusha hiyo, rusha. Ananiambia usinipangie, unajua ile mwaya na mizara, unanipangia kazi, unanifundisha kazi. Na kuwa mpole, kibidi nimwache. Kumbe nimemwacha kwa zubaa, kumbe nikaja kusikia kumbe alirusha.
Ah.
Unaona? Na mimi nikamwacha mpaka leo sijawahi kumfuatilia, nikaona ngoja nimnyamazie mpaka ameondoka.
Simjui, lakini huyo mtu mimi yuko mkoani? Yuko Arusha?
Alikuwa Arusha.
Ni mwandishi pia, mtangazaji?
Ni mtangazaji kwenye redio, alikuwa anapenda kufundisha kwenye kipindi cha mahusiano.
Ah, okay.
Unaona, ndio mimi nikamweka hiyo, ndio tukaingiza huko. Nilitumia gharama yangu kutoka pale nauli kupanda kwenda mpaka pale Njiro. Na ninarudi hajanipata 100. Tukakaa nikaelezea, akanirekodi.
Yeah.
Mwisho wa siku ndio hivyo. Unaona? Nimemkumbuka jamaa, ndugu watazamaji, yule ndio ambaye chuma ulete anaitwa Baba Sabrina, Baba Sabrina. Huyo ndio sema mchawi huyo wa chuma ulete ambaye alinipiga huyo, yaani kuniibia hela zangu, nilikuwa na 10,000 10,000 tu ananiibia kila siku. Mara naomba chenchi, nipe chenchi 100 200, mara nipe chenchi ya mia shilingi ngapi. Huyo ni mbaya kweli.
Sawa, tuendelee huko sasa.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa naomba mimi mpaka kutafuta kweli kwangu hali mbaya, mimi naishi kwa kuta, naenda mara naenda huku naenda nawahamasisha watu, naomba, wapo wananiamini, wapo wasioniamini, naonyesha kadi, naonyesha kitambulisho, wananiamini, napata vishilingi ngapi. Ndio yani mpaka hapa sasa hivi kodi inadaiwa miezi 4, huu mwezi wa 4. Mwenye nyumba hapa juzi kati naondoka kuja safari jana, anaambia sasa fulani, naomba basi unipe hata miezi 2 basi au mmoja. Nikamwambia mama, ngoja narudi, kuna sehemu hapa naenda nasafiri hapa, kuna kazi naenda, nikirudi nitakupa basi, nitakuja nikupe angalau hata hiyo miezi 2 mmoja. Na umeme huku naye nadaiwa. Nikamwambia narudi, nyie msiwaze, narudi. Unaona, kwa hiyo huko kule watakuwa wamekaa wapangaji wenzangu wanasubiri stand by umeme.
Okay.
Nadaiwa huu miezi 2 10,000. Kodi miezi 4.
Miezi laki na sitini, 160, mia kwa mwezi 40,000.
Kwa mwezi bei gani kodi? 40,000. Okay.
Kwa hiyo mama akaniambia naomba tu hata mwezi mmoja. Uzuri nachomshukuru mama mwenye nyumba hana shida, unaona? Shida.
Unaishi sehemu gani?
Ninaishi Arusha, maeneo ya Sanawari.
Ah, Sanawari.
Sanawari ya chini.
Eh.
Unaona hiyo nyumba ni nzuri kweli, naipenda, nalala na relax. Nyumba ukiingia hivi na gate, yani nalala na relax. Lakini nyumba zingine unalala leo, unajua mimi bado na ule roho wa mauti ambayo inanijia, ndio maana unakuta saa 1 saa ngapi na kutokana na ile tembe yangu najigonga sioni, nakimbia, niko ndani. Nikishajipikia humo nafungua tu tayari nimetulia. Nikiwa na kibando naangalia tu, mimi nakesha tu naangalia nini?
Eh.
Naangalia huko matukio tu, naangalia, fungua YouTube. Unakuta yuko YouTube naangalia matukio mbalimbali, na ndio pananifariji, pananiwaza. Ndugu zangu, sijui utaniruhusu niombe msaada kwa Watanzania ndani ya nchi, taifa la Tanzania na mpaka nje ya mipaka. Naona sijui kama wananiruhusu.
Nakuruhusu, lakini pia hiyo iongee. Omba tu kwa sababu watu wanakusikiliza hapa, lakini pia kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna Waganda, kuna Rwanda, Burundi, Malawi, Kongo, wa South sijui wa wapi, wote hao wapo katika mataifa mbalimbali ambao wanafuatilia hiki kipindi. Kwa hiyo ukiongea pia usitaje Watanzania peke yake, wengine wanaweza wakajisikia vibaya, watu ambao sio Watanzania, lakini unakuta wao na mimi na wao ndo waga pia watoaji sana. Kwa hiyo zungumza nao wote.
Bwana, hii imeingia kwa ita nani?
Hamna, hiyo haiwezi kutoka, haiwezi kutoka.
Ameshe. Jamani wapendwa, unajua hii hapa nimeletewa tena energy nyingine hii. Naona hii sasa hii nimeletewa hii yenyewe hii. Azam. Yaani Bakhresa huyu anatuletea vinywaji nini? Yaani kweli mashine kubwa. Hebu ndio nataka niionje hii ya kwenye nani, niosikie ladha. Alafu niendelee kwanza. Hebu samani. Si umeniona nimefungua? Kweli.
Iko vizuri.
Mambo yako huku.
Yeah.
Yaani jamani wapendwa, mimi sijakula mchana. Lakini nilipokunywa hivi tu najisikia sijui najisikiaje.
Yeah.
Alafu kidogo najisikia na raha. Yaani nashukuru, kwanza nashukuru ndugu mtangazaji. Tokea safari nimekula njiani mpaka nimefika hapa, nimelala sehemu pazuri, ninakula vizuri mpaka asubuhi, nimekula vizuri mpaka mida hii ni vinywaji. Vocha ndio usiseme. Wewe vocha unasikia wananiletea vocha 3000, yani kutazama jana mimi sijalala. Naangalia tu, naangalia tu yani mpaka saa 11 kasoro. Unaona, yani ningekuwa napata na nini unaona? Sasa naomba tuje ndugu.
Hapo ngoja tuweke clear kidogo, tukumbushe. Wakati naanza kipindi niliintroduce tuko Mwanza Rock City, nikakwambia mawe mawe nini mpaka ile lenyewe tuko Rock Beach hapa, kuna jiwe fulani wanaitaga Bismarck sijui nini. Tuko hapa. Lakini huyu jamaa anaishi Arusha Sanawari pale. Sasa leo ni tarehe 6 eh? Leo tarehe 6 mwezi huu wa 8, umeelewa?
Tarehe 6 mwezi wa 8 21
Kwa hiyo hata ukija kuangalia interview ujue tu haina muda mrefu sana toka nani hapa. Kwa kama unakumbuka nimetoka Mbeya. Nilivyotoka Mbeya ambako nilishoot na wale wa bibi wa makanisa yao, sija mizimu yale nini, na yule jamaa na yule mdada mwingine. Kwa kutoka kule Mbeya nikaja Mwanza. Kuja Mwanza hapa nilikuja naye kushoot shoot vitu vingine, kwa vitu kama hivyo. Sasa huyu jamaa ndugu yangu alikuwa amenipigia simu wakati
Mbeya.
niko Mbeya. Umeelewa? Wakati na shoot shoot na wale watu. Akaniambia yuko Arusha. Arusha akaniambia sasa kuhusiana na vitu ambavyo anapitia, changamoto ambazo anazipitia, na mimi nikasema ni vizuri basi. Mimi nikamwambia nitakuja Arusha, ngoja basi niende Mwanza, nikitoka Mwanza nitakuja Arusha. Lakini sasa nimefanya safari muda mrefu, kuna muda unachoka. Nikasema ngoja tu nimfanye yeye haje huku. Hii tushuti tu hapa, tukimaliza yeye arudi, ili mimi kuepuka kwenda tena kule, alafu nikitoka kule tena labda niende Dar, sababu nikitoka hapa mimi inabidi niende Dar. Kwa hiyo ilikuwa kutoka Mbeya kuja hapa niende Arusha nikashuti naye, alafu niende Dar. Umeelewa? Kwa kulikuwa kuna mikoa kadhaa hapo. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ya uchovu ikabidi ndio nikaongea naye nikamwambia basi itabidi uje huku, aje hapa Mwanza ili tuweze kushuti. Kwa kama hivi amekuja, lakini kama ambavyo wanasema hali yake ni ngumu, yuko katika mazingira magumu. Kwa hiyo hata kuja huku kwa sababu hata uwezo wa kusafiri pia kifedha unakuta hana, na kama ambavyo waga taratibu tunafanya, kwa nikawa nimempatia nauli, ametoka kule amekuja hapa. Lengo ni tupate hii story Ajifunze. Sio ajifunze, wewe ujifunze, usikie vitu vipya. Na najua mpaka hapa toka kipindi kimeanza mpaka sasa hivi hapa kuna vitu vipya ambavyo umevipata. Lakini pamoja na kuwa ujifunze, huyu brother pia ana changamoto kama ambavyo unajua sisi ni wanadamu. Kwa hiyo utaratibu wa kusapotiana, kusaidiana ni sehemu ya kawaida, na iwe sehemu yako ya kawaida pia, na mimi najua huwa ni sehemu yako ya kawaida, lakini kama huna huo utaratibu inabidi uanze. Mungu akikupa wewe, sio kama akakupendelea sana, sio kama akakuona wewe sana, yani wewe una special fulani hivi, kama mtu fulani uliyeteuliwa, uliochaguliwa. Haiko hivyo. Mungu kukupa wewe ana sababu zake. Kukupa wewe tafsiri yake anataka kuna watu watakula kupitia wewe, kuna watu watapona shida zao, matatizo yao kupitia wewe. Kwa hiyo fedha, kipato ambacho uko nacho, mali ambayo uko nayo, usione kwa sababu ni special sana au Mungu akakupenda sana akakuteua.
Na mjanja sana.
Hapana. Au ujanja sana kutafuta hela, maakili mengi, au kusoma sana umepata nini. Kwa Mungu waga ana vitu vyake fulani hivi. Kwa hiyo anakupa kwa sababu anaamini akikupa wewe kuna watu nyuma yako watafaidika, wataishi kupitia wewe. Wanaweza kawa familia yako, lakini wakawa watu wengine wa pembeni toka nje ya familia yako. Au watu wa nje ya familia yako, mmojawapo ni huyu ambaye leo tumekutana naye leo hapa. Sasa ana changamoto zake. Mimi nilivyomuona toka nilivyokutana naye, kwanza alivyonielezea, lakini alivyokuja tulikuwa tunatembea hapa, kwanza hatembei vizuri. Yaani unajua walemavu wa miguu unakuta hatembei magongo, lakini miguu yake haina nguvu. Kwa hata kwa mfano tulikuwa tumeshuka, kuna hapa kuna beach mbili, kuna hii, kuna Bismarck, afu kuna Rock Beach ya Kishimba kule. Nampa promo pia, kuna beach pale. Tulikuwa tumeenda tukashoot pale. Kwa wakati tumefika pale tumeshuka kwenye bodaboda, wakati tunaongea hata dakika mbili haijaisha akashindwa kusimama, sababu hata kukaa muda mrefu ya kusimama muda mrefu hawezi.
Nikachuchumaa.
Kwa hiyo ikabidi achuchumae pale chini. Kwa hiyo hata ukimwangalia anavyotembea, yani hiyo sasa hiyo ni kitu kimoja.
Yaani kusimama ulinisaidia, nikakwambia naomba uninyanyue, ukanishika ukaninyanyua.
Umeelewa. Sasa ana changamoto nyingi. Kwa kupitia pamoja tulikuwa tumejifunza, lakini kwa namna moja au nyingine basi tuweze kumgusa kwa kuweza kumsaidia sasa atoke kwenye mazingira ambayo ako nayo, basi aweze kufanya kazi, awe na biashara yake mwenyewe. Nafikiri ni wazo zuri zaidi.
Yaani mi wazo langu mimi nilikuwa naomba ndugu watazamaji, naomba ulioguswa kwa namna moja nyingine, naomba unisaidie niangu nipate kazi ya biashara, unaona? Kazi ya biashara. Yaani ni yangu nipate ili mimi na mtoto, kama nilivyosema, mtoto mmoja, mtoto nampenda na ananipenda, ni rafiki yangu, ili nipate kumhudumia. Mwakani anaenda sekondari. No, lakini sijui hapa nitafanyaje ili mnitoe kwenye stress, ili nitoe kwenye mawazo, sababu ndugu zangu kweli mimi nikilala kila siku nakuwa na mawazo. Unaona? Na mawazo, yani kulala kwangu ndo kama nilivyosema, nimewahi sana saa 8 9 ndo nimewahi, lakini mimi nakuta nalala saa 11, 11 kasoro 10. Unaona? Nakuwa tu niko na mawazo tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mnisaidie chochote, chochote kitu mnisaidie. Ndio maana na mimi hapa natamani na mimi niishi na mwenza wangu, sina mke, natamani na mimi nipate kuishi naye. Unaona? Ili mwanamke ambao mwanamke anajua nini muhimu wa mwanaume, anajua nini umuhimu wa mwenzangu, ili nipate kuishi naye. Mimi kweli jameni, uwizi wa mapenzi nishaacha, sasa hivi nimetulia na changamoto mingi tu. Uwizi wa kudokoa mali vya watu niliachaga yani miaka nyuma, kabla hata sijaenda wapi da tena hii mara ya pili. Niliona kumbe hapa ni laana tutupu naitafuta. Unaona? Kwa hiyo nakuomba unisaidie hapa, natamani mimi natamani hata leo kesho natamani tena nihamie Dar. Yaani hii biashara hivi kule Dar es Salaam ndio inalipa, lakini pale kwa Arusha biashara kweli hailipi. Unaona, kweli hailipi. Na hata huko Dar nikapata chumba, ukanichukulia chumba, ukaniambia bwana ndugu, njoo kaa chumvi hapa, yani uhakikishe umeshanilipia na mwenzangu atakuwa yuko huko Dar, ndio mtawasiliana, yeye ndo ataniambia bwana, chumba kimeshapatikana sehemu fulani, labda na kabiashara kama ni genge au kiduka, nikae pale nifanye nini, nifanye mambo yangu, niendeshe maisha yangu, niwe hata na mwenza wangu niishi naye nani. Unaona, kweli mwenza sasa hivi ni naye, nishampata, yuko mkoa fulani, Wao wanahitaji ng'ombe zaidi ya watatu.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.